Mzee Mogadishu, ni bora ungetupa masharti mengine ila sio haya kutokufanya mapenzi. Ni havivumiliki yani. Wewe imagine, mimi nilikuwa nimepanga nijikaze vizuri tu. Jana nilivyoachwa na Maua ndani, kwa bahati mbaya kanionyesha maungo yake. Sasa unajua maungo ya chizi yalivyokuwa mazuri, ni yanavutia, vikanishinda. Ni bora mnipe mambo mengine ila sio haya kutokufanya mapenzi. Nitafanya labda mnikate uume.
Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche hiyo. Mzee.
Wewe unasema mamako nani? Unamuita mamako kibwengo. Ona nijua vizuri, nitakuja nikuchanganye nikubabue wewe. Sasa huyu atakuwepo humo ndani, asiyemtaka yeye ndo atatoka. Mahali mtachanga. Haya, nipeni mtachanga hapa.
Hatumtaki Maua.
Hatumtaki Maua. Hatumtaki Maua. Mtamtaka.
Hatumtaki Maua.
Nasema
Hatumtaki Maua. Hatumtaki Maua. Hatumtaki.
Poleni sana ndugu zanguni. Shida kubwa ya mgonjwa wetu ni amepata mshtuko ambayo imepelekea mabadiliko ya mapigo ya moyo pamoja na kuathiri mfumo wa damu. Endapo atapata hewa ya kutosha pamoja na utulivu na hii drip niliyomwekea, baada ya masaa kadhaa natumaini atakuwa sawa.
Faza.
Baba.
Mzee. Faza. Shikamoo Faza.
Baba.
Maua yuko wapi?
Naam Faza, unaendeleaje?
Vipi baba?
Unaendeleaje mzee?
Sitaki salamu zenu, nauliza Maua yuko wapi?
Sasa Maua nini Faza? Wewe angalia saizi hali yako unaendeleaje?
Mimi hapa hali yangu inaendelea vibaya na siwezi kuwa sawa mpaka nitakapomuona Maua. Sasa nyie endeleeni kunipigia kelele, baba yenu nizidi kupata matatizo. Mleteni Maua, mimi ndo nitakaa sawa, la sivyo mambo mengine yatajitokeza. Sasa yes, mimi nadhani hapa niko sawa. Sasa cha kufanya, jikusanyeni nyinyi wote hapa kwa ndani zenu nje, mimi nibaki na Maua wangu mrembo wangu. Nadhani tumeelewana. Jikusanyeni muondoke. Hello, naitwa Kicheche, mpenzi wake na Maua.
Kwenye nguo kuna pochi yangu naomba.
Sasa utampa shilingi 5,000, atabaki na shilingi 5,000. Una nini? Baadaye.
Wewe. Mbona sielewi wakati kwenye pochi kulikuwa na ilizi, ile imetokea wapi?
Unamshangaa Malangalila? Bado hujashangaa. Mambo ndo kwanza yanaanza.
Dada, nini kinaendelea?
Ama kweli ukiastajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani siku 21 mmeshindwa kustahimili, siku 21 kweli? Hapana. Hii sio kawaida. Siku 3. Mshaharibu mazingira. Sasa wewe mbavu, unajua mimi ndio kutegemea sana. Kusema kwamba wewe jinsi ulivyo unaweza toka nesa mikwaju ya dada zako na ndugu zako wote hapa. Lakini ndio umekuwa mtuhumiwa namba 1 katika hilo. Imekuwaje?
Babu, shetani wa ngono ni shetani mbaya sana. Sasa mimi ningefanyaje wakati nimeshazoea? Nisaidie, naumia.
Msomi, maana ndio kwa natarajia kabisa kwamba wewe mambo yako yasiyo ya fizikisi ndio utakuwa umewaelimisha hawa ndugu zako wote, ili mradi kuweza kuhakikisha afya zao zinakaa sawa sawa kupitia masomo waliokuwa nayo. Kumbe naye ndio mtuhumiwa hata sikuelewi namba ngapi.
Ni kweli babu. Lakini babu, kiukweli mimi nilijitahidi sana kukaza, nilikaza vizuri tu. Lakini kuna hii hali hii ya kimwili kitaalamu inaitwa upirosis gravitational force, ambayo hii kwa namna nyingine inaitwa ugwadulism. Niliweza kuikaza sana kipindi cha asubuhi, lakini ilipofika nyakati za jioni nikajikuta kama naanza kupoteza balance hivi, na mwisho nikaingia kwenye majaribu. Lakini pia babu, lakini mimi sikupiga sana. Mimi nilijitahidi kupunguza punguza, at least nikapiga 50 to 55 minutes per goal, lakini ilikuwa dry, japokuwa sikutumia kabisa mkongo. Lengo langu ni kuweza kumaintain hii longevity pamoja na friction na kuifanya body temperature iweze kuwa normal. Sasa sijui kitu gani hapa katikati kilitokea, sijui ni nini. Lakini babu, I swear, kama utatupa tena kinga nyingine na kuhakikishia lazima nitatoboa.
Sasa wewe mzee mwenzangu umekwama wapi? Mimi nimetambua kabisa kwamba wewe ndio baba wa familia hii yote iliyo kwako hapa. Na nikategemea moja kwa moja kwamba wewe ndio utaweza kuinusuru hii familia kutokana na kinga ambazo tulizoziweka, lakini ndio umekuwa wewe namba moja katika kuharibu mazingira. Tunafanyaje hapo?
Ni mzee Mogadishu, ni bora ungetupa masharti mengine, ila sio haya kutokufanya mapenzi. Ni havivumiliki yani. Wewe imagine, mimi nilikuwa nimepanga nijikaze vizuri tu. Jana nilivyoachwa na Maua ndani, kwa bahati mbaya kanionyesha maungo yake. Sasa unajua maungo ya chizi yalivyokuwa mazuri, ni yanavutia, vikanishinda. Ni bora mnipe mambo mengine, ila sio haya kutokufanya mapenzi. Nitafanya labda mnikate uume.
Sasa hapa kikubwa kilichokuwepo, inabidi tuue kinga zote, kwa sababu hii ni siku 7 tayari mshakuwa hali hiyo hapo. Zikizidia siku 3 mbele lazima mtaoza, na mkishaoza tu ni kifo, hakuna kitu kingine. Sasa ili kunusuru basi hizi kinga zote inabidi tuziue ili tuende sawa.
Babu, mimi nilikuwa na swali. Icheketu cheketu unafanya kutengua kinga, unafanya kwa wao waliofanya tu au mpaka kwa wote sisi ambao hatujafanya?
Hii inabidi iende kwa wote waliofanya makosa, wasiofanya makosa. Na tukishamaliza hapo tusilaumiane. Mtu yote litakalomkuta hiyo ni juu yake.
Sasa kwa hali ilivyo hivi sasa ninavyozungumza hapa, kinga imeshatenguka, maana yake imekufa kwa sababu mmeshindwa kuivumilia nyinyi wenyewe. Sasa chochote mtu kitakachokuja kumtokea, tusije tukaulizana sitaki, isije kafikia hatua kitovu kinakwenda kwa usoni, macho yanakaa kiunoni, tukaanza kuulizana formula mimi sina, kwa sababu mmeshindwa nyinyi wenyewe. Nadhani tumeelewana mpaka hapo.
Wewe unaingiaje nyumbani kwa watu wenyewe tupo?
Jamani. Mimi ninachojua nyumbani kwenu ni nyumbani kwetu pia. Ndio maana nikasema ngoja nije hapa nikae nikusubiri. Lakini hii pia ni kwa sababu nilikuona nje. Sijui ulikuwa unaenda sokoni, sijui wapi. Kwa nikasema ngoja nije humu ndani nikufanyie surprise. So karibu.
Hebu ngoja nikwambie mwenyewe. Unajua mimi sipendi hayo masiala yako ya kipumbavu eh. Sipendi hayo mazoea yako ya kijinga.
No. Hatugombani mami. Relax. Kaa chini kwa sababu pia nimekuja kwa ajili yako ili tuzungumze. Sit please.
Hebu nisikilize nikwambie mwenyewe. Naona kama tunazoeana hivi. Tulichofanya siku ile, yani sio, haimaanishi kwamba tumerudiana. Sawa? Tulifanya tu just for fun kwa sababu mwenyewe ni remiss, kuna baadhi ya vitu ni remiss. Yaani haimaanishi kwamba nakupenda au nilikuwa nataka tuendelee kwenye mahusiano. Hapana. Kwa naomba usinizoee, yani iwe ndo mwanzo na mwisho.
Msubiri kwanza basi Vai. Lakini unaona nini mwanamke? Mbona kila siku hauishiwi drama? Eh? Haya mambo tumeshamaliza. Tulizungumza, tukasameheana, tukashare love pamoja. Inatokea wapi tena hizi kelele nyingine mami?
Kwani kushare ndo nini? Wewe hujaona watu wanashare mara moja inaisha hivyo? Basi tumefanya.
Kwani msubiri basi. Kama kuna kitu ambacho unahisi hakikuwa sawa, basi naomba tukimalize Vai. Kwa sababu sioni haja ya kugombana wala kutengeneza mgogoro wakati tumeshamaliza haya na tulikubaliana kama watu wazima. Na nimekuja hapa kwa ajili yako. So please tuache drama basi. One favor. Sawa. Naomba nisikilize kitu kimoja kama itawezekana. Kwa sababu tayari hapa nilipo hali yangu mimi sio nzuri. Tangu tulivyoboost ile siku ya kwanza juzi, basi mpaka leo tayari kuna vitu kama vinachemka hivi. Kuna vitu vinaunguruma hivi. I'm not feeling comfortable. Kwa hiyo please, kama inawezekana, naomba walau nipe kimoja tu hata leo ili niweze kutuliza umuka. Alafu tutaachana.
Toa mkono wako kwanza. Toa mkono wako bwana nini?
Sawa Violet. Lakini naomba basi tukubaliane kwa hichi cha leo tu ili mradi niweze kuwa sawa. Unajua mimi nimeshajiboost tayari kwa tulivyofanya. Alafu kitaalam haya mambo jinsi yalivyo, kitu kilichochacha ukikichachua kinatengeneza mchachuo ambao kitaalamu unaitwa arousal. Sasa mchachuo unahitaji uchachuliwe tena zaidi ya mara mbili mara tatu. Usipochachuliwa huu, kisaikolojia inaweza kaniathiri na kuniingiza katika tatizo la kundi la wachachuzi wachuaji ambao kitaalamu hawa wanaitwa ni masturbators. And I don't want to be a masturbator. So please help me for today. Nisaidie nijichachue, hali yangu isiyo sawa. Walau kwa leo tu. Please help me.
Nisikilize. Yaani leo tutadate kwa mara ya mwisho. Sijui unanisikia? Yaani kwa mara ya mwisho kwa sababu tu mwenyewe nimemiss tuchachuane. Lakini haitojirudia.
Sawa.
Unacheka nini?
Basi.
Ya no. Ya, cheka kidogo.
Mbukwa.
Mbukwa tai.
Mzee Mugarishu.
Naam.
Nimekuita kwenye kikao hichi. Mambo anayofanya Mikuti sio mazuri. Ameondoa familia 4 zisizokuwa hata na hatia. Ikawa haitoshi, mama yake Kavumba kipenzi anayemtegemea naye kamuondoa. Unamuonaje Mikuti anachokifanya? Ni sahihi?
Nikukata kauli yako. Umeona taharuki iliyotokea juzi?
Kabisa, nimeiona.
Nyamikuti. Mimi nimetoka nyumbani kwangu na mvi zangu mpaka nyumbani kwake baada ya kuona hali ya hewa tayari imeshabadilika na kwenda kumpiga magoti. Nyamikuti, chonde chonde tafadhali na kuomba, lala mti na macho, usifanye hivyo. We mtu mkubwa, tumekuchagua sisi, kumbuka matatizo na mateso tunapata katika hiki kijiji. Unakuja kufanya vitu vya ajabu ajabu, maana yake nini? Baada ya kumsihi sana ndio anashusha hasira zake. Laitani kama ningelikosa kwenda mpaka sasa hivi tungekuwa tunaongea mengineyo. Sijui hata na sisi kama tungelikuwa hai au ingelikuwaje. Unapaonaje hapa?
Nimekuita nataka tuungane. Mimi, Kavumba na Idaya na mume wake. Tunataka tuwe kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Tumuondoe Nyamikuti. Atatumaliza. Tukimchekea anatumaliza. Sasa basi, nimeongea na Kavumba alete amana yake, Idaya na mume wake alete amana yake, na mimi ya kwangu nimekuja nayo.
Sikutarajia kama unaweza kuwa na mawazo kama haya.
Kwa hiyo sasa hapa ndio kwenye kibanda changu chenyewe, Mzee Kicheche. Asa mambo yasiwe mengi, wewe nipe maokoto tumalize mjadala kama eneo umelipenda.
Kwa kweli eneo nimelipenda jinsi lilivyo. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi tumtafute labda mjumbe, mashahidi ili tuandikishane, unipe hati. Kulikoni mzee, mbona hivi tena?
Mzee vipi hapo?
Vipi kuhusu nini? Nyinyi mnataka nini? Mnataka kujua kinachoendelea ili iweje? Nyinyi si niliwaambia mnichangie mahali nikamuoe Maua, mmekataa, mmegoma. Sasa mimi nilichoamua, nyinyi si mnijui kama mimi ni kichaa. Na huuza haka ka kibanda mahali naenda kumtolea Maua.
Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche hiyo. Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche.
Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Lililowika mjini limerudi kiwete. Leo ipo kijijini, familia ya Kicheche. Hawafanani tabia, ndo maana kumbe kila mtoto ana wake mama. Wapo walokosa ajira wamesoma sana, walevi wachawi wanaodanga sana. Yeah. Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche hiyo. Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche hiyo.
Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Kicheche, Kicheche, Kicheche na